Mtandao wa Polisi Wanawake Mkoani Singida umetoa mahitaji kwa wazee katika kituo cha Sukamahela pamoja na kushiriki shughuli mbalimbali ikiwemo kusafisha makazi ya wazee hao ambaye yapo pembezoni mwa zahanati ya Sukamahela wilayani Manyoni. Mwenyekiti wa mtandao huo ambaye pia ni kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema wamechagua kulisaidia kundi hilo kwa sababu limeonekana kutengwa na jamii, huku akiwahimiza watu kujitokeza kuwasaidia wazee hao mahitaji mbalimbali. Kamanda Mutabihirwa amewahimiza wazee wanaoombaomba barabarani kuacha utamaduni huo, badala yake waende kwenye vituo vya kulelea wazee ili kupatiwa msaada, kwani serikali inawajali na kwamba barabarani sio eneo salama kwao.
Tunataka tuwafundishe watoto wetu au vijana ambao wametuzunguka kuwa na matendo ya huruma. Hata vitabu vya dini vinatukumbusha kufanya matendo ya huruma kwa wazee, wajane, yatima na kwa wasiojiweza. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukaja katika kituo hiki cha Sukamahela, ukizingatia kwamba wazee wengi wanakimbia katika kituo, wanakaa barabarani. Tukaona basi kuja kwetu hapa kutahamasisha watu wengine kuja kuchangia hiki kituo na kutawavuta wale ambao wanakaa barabarani waje katika kituo. Ukizingatia kwamba serikali yetu kwa sasa hivi inatoa misaada, inatoa fedha kwa ajili ya kuwalea wazee. Basi na sisi tukaona ni vizuri tukazichota hizi baraka tuje tuwatembelee hawa wazee. Wito ninaoutoa kwa hawa wazee, warudi kwenye vituo. Serikali itatoa misaada kwa wale wazee ambao wamejumuika pamoja. Haina uwezo wa kutoa kwa mtu mmoja mmoja, lakini wanapokuja hapa kituoni ni rahisi kusaidiwa. Lakini kusaidia mtu mmoja mmoja ni ngumu. Ukiwa hapa utapata matibabu ni bure, utapata chakula, utapata malazi. Lakini ukiwa kule barabarani huwezi kuvipata hivyo vyote. Mwisho wake unaishia kugongwa na magari ambayo yanafeli labda breki. Kwa hiyo unajikuta unaingia katika matatizo mengine ambayo ungeweza kuyaepuka kama ungekaa kituoni.
Mrakibu wa polisi Elina Maro amesema mtandao wa polisi wanawake mkoani Singida umeamua kutoa msaada huo kwa kundi hilo kwa sababu limeonekana kusahaulika kwenye jamii.
Hili kundi linasahaulika na hata katika ulimwengu tulionao sasa hivi. Hata nikiwauliza nyinyi wanahabari kule kijijini, ni mara ngapi mmekuwa bega kwa bega na wazazi wenu? Ni wachache sana, yani wako wanaishia mjini. Wazazi wazee mara nyingi wanakuwa wanasahaulika sana. Hakuna mtu mmoja akazungumza kwenye mtandao akasema mama au baba ni rahisi kulea watoto 10, lakini si mtoto kuweza kumlea baba yake au kumlea mzazi kwa maana nyingine. Kwa hiyo najua vitasaidia sana. Mfano kama mablanketi, tunaenda kwenye wakati wa baridi, itawasaidia.
Tuwashukuru kuwaona wazee hawa baba zetu na mama zetu wakiwa salama. Baba zangu, bibi zangu, naomba niwaambie hivi, sisi ni wajukuu zenu, tunaomba mkipokea hichi kama alivyokwisha kusema afande wetu, ni kidogo, lakini tuna imani kwa sala zenu na maombi yenu mtakipokea.
Afisa ustawi wa jamii mfawidhi katika kituo cha kulelea wazee wasiojiweza Sukamahela Yolanda Komba amesema changamoto kubwa wanayoipata kwa wazee wanaoombaomba barabarani ni kukataa kukubali kulelewa kwenye kituo hicho na kwamba wao kuombaomba ni hulka waliojijengea.
Hawa ambao mnaona wanaomba barabarani sio ambao wanalelewa ndani ya kituo. Ni wazee ambao wana makazi yao, wana familia zao, wana maisha yao. Na sisi kama maafisa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji tumefanya kazi kubwa sana ya kuwatambua hawa watu kwa majina na maeneo ambayo wanaishi na familia zao. Lakini tulichokuja kugundua kwamba kuomba kwao ni hulka na tabia ambayo imejengeka. Kwa hiyo kuwabadilisha inakuwa ni tatizo. Mimi kama afisa ustawi nimekuwa nikipata misaada hapa, lakini bila kujali nimekuwa nikiwakusanya hao wazee na kuwapa ile misaada. Lengo tu asionekane barabarani. Lakini dakika moja unampa msaada, dakika ya pili yuko barabarani.
Siku zote kwenye jamii wanasema ukimwelimisha mwanamke mmoja ni sawa na umesaidia jamii nzima. Sasa jamii baada ya kuelimisha polisi wanawake hapa mkoani Singida leo wamekuwa msaada mkubwa katika kundi la wazee eneo la Sukamahela hapa mkoani Singida kwa kuwaletea mahitaji mbalimbali kundi hili ambalo limeonekana kama limetengwa kwenye jamii ya hapa Singida. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi, Vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.